Na mwanzo kokochi, mwisho nazi, na mwanzo wa chanzo ni chane mbili. Sasa kenda karibu 10, tupate vidokezo. Rais asikitika matukio ya wiki 2 na ambayo watu kadhaa wamefariki na kujeruhiwa.
Once again, I extend my deepest condolences to those who unfortunately lost their lives. One life, as we all know, lost is a life too many.
Nyadhifa za makatibu wakuu wasimamizi wa wizara almaarufu CAS, mashirika 47 na hafla za harambee zaondolewa.
The decision to fill the position of Chief Administrative Secretaries is hereby suspended. The number of advisors in government shall be reduced by 50% within the public service.
KNHRC yawataka maafisa wa polisi kuchukuliwa hatua kali kutokana na vifo na majeruhi ya waandamanaji.
The protesters and their supporters have not only been targeted on the streets, but also through clandestine abductions, enforced disappearances, incommunicado detention, and in most cases, subsequent release without being brought before the court of law.
Chama pinzani cha Leba chashinda nafasi 412 dhidi ya 121 vya chama cha Conservative.
We did it! You campaigned for it, you fought for it, you voted for it, and now it has arrived. Change.
Nambari 0782705705. Nieleze ni wapi unatazama runinga ya Undugu. Niite Sebastian Maria, nitakuwa naye sako kwa bako Priscilla Mwangi kwenye lugha ya ishara. Karibu ni kujuze haya. Rais William Ruto amesikitikia matukio ya wiki 2 ambayo yamesababisha watu kadhaa kufariki, wengine kujeruhiwa na majengo ya serikali kuharibiwa. Serikali pia imeahidi kuwasaidia wote ambao waliathirika wakati wa maandamano. Kufikia sasa zaidi ya watu 35 wameripotiwa kufariki.
I have today appointed an independent task force to carry out a comprehensive forensic audit of our public debt and report to us in the next 3 months. After extensive consultations, struck a middle ground, and we will be proposing to the National Assembly a budget cut of not the entire 346, but a budget cut of 177 billion and borrowing the difference. No state officer or public servant shall participate in public contributions or harambees going forward. 47 state corporations with overlapping and duplicating functions will be dissolved. The decision to fill the position of Chief Administrative Secretaries is hereby suspended. The number of advisors in government shall be reduced by 50% within the public service with immediate effect. Budget lines providing for the operations of the Office of the First Lady, the spouse of the Deputy President, and the Prime Cabinet Secretary will be removed. The budget provisions for confidential budgets in various executive offices, including my own office, have been removed, and the budget for renovations across government reduced by 50%. Public servants who attain the retirement age of 60 shall be required to immediately proceed on retirement with no extensions to their tenure of service whatsoever. The purchase of new motor vehicles by the government is suspended for 12 months, except for security agencies, While a new policy on transport for public officers will be developed. All non-essential travel by state and public officers is hereby suspended.
Rais William Ruto ametangaza kuondolewa kwa nyadhifa za makatibu wakuu, wasimamizi wa wizara, bajeti katika afisi za mke wa rais, naibu wa rais na mkuu wa mawaziri. Rais aidha ametangaza kufutiliwa mbali kwa mashirika 47 na ambayo majukumu yao yanawiana, michango ya harambee na pia kubuni jopo kazi la kuchunguza bajeti ya kitaifa kati ya mikakati mingine.
The last 2 weeks have been a difficult time for us as a country, where Kenyans have regrettably lost lives, many have been injured, property destroyed, and our institutions, especially constitutional institutions, attacked. Once again, I extend my deepest condolences to those who unfortunately lost their lives. One life, as we all know, lost is a life too many. To the mothers, fathers, siblings, relatives, and friends of those who lost their lives, my deepest sympathies and condolences to you all. Equally, to the many others who are injured and recuperating, I wish them quick recovery. The government of Kenya will support all those who've lost their lives and those who've been injured.
Sasa ni kujuze habari za tanzia, ambapo ni siku iliyojawa na huzuni nyingi kwa familia na marafiki wa Rex Kanyike Masai, kwani ilikuwa ni siku ya kumpa buriani ya mwisho. Rex akisherekewa kama mtu aliyependa kupingana na ufisadi. Viongozi mbalimbali ikiwemo Babu Owino na Edwin Sifuna walihudhuria mazishi haya, Babu Owino akimkashifu rais kwa kutohudhuria mazishi yale, huku Sifuna akisema kuwa atahakikisha kuwa haki itapatikana kwa Rex.
To the policeman who fired a bullet in my son's body, hope you are happy now. But remember, God can never be bribed.
Whoever ordered the first bullet to be directed to Rex, I may forgive him, but the whole world will never forgive him.
A devoted advocate of justice and a beacon of hope in the fight against corruption in Kenya. As a poet, activist, Rex amplified integrity and compassion. He was a mentor and friend to many.
Rex will be remembered as a hero who fought to liberate this nation. Only if Ruto were our president, if Ruto were our president, he would be here today to comfort with the family of Rex.
Son Bungei na yeye ana mkubwa wake ambaye ni Inspector General wa polisi, Bwana Koome, na wewe pia lazima haki ikufikie, uende mahakamani na wewe ufungwe.
Na basi kwa familia kina Rex Masai tunawapa pole. Muungano wa kutetea haki za kibinadamu nchini wamesema kuwa haki za kimsingi za kisheria zilikiukwa wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 2025. Wanaharakati hao wamewataka maafisa wa polisi kuwajibika na kusitisha utumizi wa nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji, kwani jambo hilo lilisababisha vifo vya watu 41. Alice Muthoki na taarifa ile.
Now, in the police thing, there's somebody, as Osama has told you, you have not addressed. Osama was asking, there's a police that killed somebody, is believed to have killed the first Rex, the first death of the protests.
Still roaming. Yesterday, the other day was seen in a video shooting directly to a crowd. I didn't see the end of the bullets. I cannot tell the crowd to a wall. What is happening to this? When are these people getting arrested? What is DCI doing about them? Why is it that the nobodies are getting arrested, arraigned in court in very few days, but then the big boys are just sitting somewhere eating our taxes? What are you doing about them? What is your direction to address this issue?
Let me just speak to two of the things that you have. Yes, I have tried to reach out to Kennedy Onyango's mother, Jessica Onyango, and in fact, I am scheduled to engage with them. I have already sent a message, and they were not available, but they know that I have been looking for them, and I will be speaking to them shortly. On the matter of this rogue police officer that you say is roaming, that is something that I would want to get exact details of who this is, and I can tell you that we will apprehend him and deal with him in accordance with the law.
Na katibu mkuu wa utumishi wa umma Amos Gathecha amewarai viongozi serikalini kusikiza kilio cha kizazi cha Gen Z kwa kutatua maswala wanayozungumzia. Pia amewahimiza wafanyikazi wa serikali kujitolea kutoa huduma bora kwa umma, akisema walio na vyeti ghushi watachukuliwa hatua. Amezungumza haya katika hafla ya kufuzu kwa mahafali wa chuo cha Kenya School of Government Embu. Carol Mwema na taarifa hiyo.
Visa vya vifo vya waandamanaji vinapoendelea kuongezeka, muungano wa kutetea haki za kibinadamu nchini wamesema kuwa haki za kimsingi za kisheria zilikiukwa wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024-2025. Wanaharakati wakisema waandamanaji walilengwa na kutekwa nyara na katika visa vingi kuachiliwa baadaye bila kuwasilishwa mbele ya mahakama ya sheria.
The protesters and their supporters have not only been targeted on the streets, but also through clandestine abductions, enforced disappearances, incommunicado detention, and in most cases, subsequent release without being brought before the court of law.
This situation is compounded by an entrenched culture of impunity where blatant constitutional and human rights violations are rarely met with accountability or meaningful remedies for affected victims.
Naibu mwenyekiti wa ICJ nchini Christine Alai ametoa wito kwa mamlaka huru ya usimamizi wa polisi na mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuchunguza maafisa wa polisi waliokuwa wakitumia nguvu kupita kiasi, kwani jambo hilo lilisababisha vifo na pia kutekwa nyara kwa waandamanaji.
We further call on the Independent Policing Oversight Authority and the Director of Public Prosecutions to take the following immediate action. First, to fast-track investigations and initiate prosecutions against individuals who are liable for the unlawful use of excessive force and lethal weapons that have led to deaths, injuries, abductions, and enforced disappearances, amongst other violations and crimes.
Aidha, wanaharakati wamevitaka vyombo vya usalama kusitisha wanachokisema ni vitisho kwa wenzao.
We call on the Minister for Interior, that is Professor Kindiki, Inspector General of Police, Japheth Koome, Director of Criminal Investigation, Mr. Bwana Igonga, Director of National Intelligence Service, Bwana Haji, to initiate the following immediate measures. Cease surveillance, threat and intimidation of human rights defenders and civil society actors. 3, provide adequate security measures to counter the infiltration of criminal elements and facilitate the exercise of the right to peaceful protest by all citizens who may wish to participate in the commemoration of Saba Saba demonstrations on Sunday, 7th July 2024.
Alice Muthoki, Undugu TV.
Na mtazamaji wangu, niruhusu niweze kusoma jumbe mbili tatu zilizotufikia kwenye meza yetu ya habari. Ni Wambugu kutoka Kitale, Rais Ruto awe mwaminifu kwa yote anayosema. Jambo Maria, natazama Undugu TV nikiwa Mutot, naitwa David Lomaiya. Na mtazamaji wangu, niruhusu niweze kuchukua pumziko fupi, anga niweze kupata kopo la maji. Nitarudi na mengi zaidi, usibanduke.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ametimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na photocopy ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa tano ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya sacco, mjoin sacco na muingie katika biashara.
Na mtazamaji wangu, karibu tena tuweze kuendelea. Mwakilishi wa wanawake kaunti ya Kirinyaga, Jane Njeri, ametoa wito kwa Rais William Ruto kuwatoa mamlakani mawaziri ambao anasema hawafanyi kazi na kuchagua mawaziri wapya. Aidha, ametetea hatua yake ya kupiga kura ya hapana kwa mswada wa fedha mwaka 2024 kwa kujali maisha ya watu wake. Mary Kyalo na taarifa ile.
Tarehe 25 mwezi Oktoba mwaka 2022, Rishi Sunak alichukua usukani wa kuongoza taifa la Uingereza kama waziri mkuu, akimrithi aliyekuwa waziri wakati huo Liz Truss.
It is the greatest privilege of my life to be able to serve the
Wauguzi katika kaunti ya Machakos wameapa kugoma baada ya majuma matatu iwapo serikali ya kaunti haitatimiza lalama zao.
Machakos musilale, bado mapambano.
Wauguzi hao wameikashifu serikali ya kaunti kwa kukosa kutimiza baadhi ya makubaliano yao ya mwaka jana, ikiwa ni pamoja na kulipwa kwa malimbikizi yao na kurudishwa kwa kanuni za kurejea kazini kwa madaktari waliohudumu kwa muda mrefu kupandishwa vyeo, wakieleza kuwa wauguzi takriban 1,015 hawajapandishwa vyeo kwa muda wa miaka 7 iliyopita.
From our agreement on 13th, we were promised that by January 13th, 2024, our arrears would have been paid. On 24th of February, we met again, where we were promised that the promotions will be effected by 5th of June. Right now we are in July, zero movement. A number of us were promoted, while majority of nurses were promised promotions which will take place in January, but they were never effected. As we speak currently, we're having more than 1,000 nurses who have never been promoted for the last 7 years.
Wauguzi hao vilevile wamelalamikia hali ya duni katika vituo vya afya kama ukosefu wa vifaa vya kufanya kazi, wagonjwa waliolazwa hospitalini kutopewa chakula na pia wafanyikazi wa usaidizi kutolipwa ipasavyo. Aidha, madaktari hao wameonya iwapo serikali ya kaunti ya Machakos haitakuwa imetimiza matakwa yao ifikapo tarehe 24 mwezi huu, basi hawatakuwa na budi ila kufunga kazi kwenye hospitali na vituo vya afya vilivyomo kwenye kaunti hii.
We're having a problem with supplies in the hospital. Right now at level 5, we don't even have food for the patients. The other day we had issues with our support staff. They are not being paid appropriately. Today we've issued a 21-day strike notice. Be rest assured, we will close down all facilities in this county, from level 5 to level 2, on 24th of July this month.
Hata hivyo, katibu wa wauguzi kaunti ya Machakos Michael Saka ameiomba serikali ya kaunti kutafuta suluhu la malalamishi haya pamoja na kutimiza makubaliano yao na wauguzi hawa, kwani inasikitisha kuona serikali imeanzisha miradi kabambe ilhali matakwa ya wauguzi hayajawahi pewa kipaumbele.
We are asking the county government to Kindly and expeditiously promote us. Provide us with adequate hospital supplies. Seeing a lot of allocation being done in the construction of the various facilities, but we are not seeing any nurse being employed.
Mercy Sami, Undugu TV.
Na mtazamaji wangu, taarifa hiyo inatoka hewani inahusu kwamba wauguzi watishia kugoma Machakos. Sasa nikujuze haya baada ya kuwa katika upande wa upinzani kwa miaka 14, chama cha Labour sasa kimechukua usukani wa uongozi nchini Uingereza baada ya kupata jumla ya 412 dhidi ya wabunge 121 wa chama tawala cha Conservative. Hili linaashiria kuwa kiongozi wa chama hiki Keir Starmer anatarajiwa kuwa waziri mkuu wa Uingereza. Waziri anayeondoka sasa Rishi Sunak alichukua usukani wa kuongoza taifa la Uingereza kama waziri mkuu mwezi Oktoba mwaka wa 2022.
Tarehe 25 mwezi Oktoba mwaka 2022, Rishi Sunak alichukua usukani wa kuongoza taifa la Uingereza kama waziri mkuu, akimrithi aliyekuwa waziri wakati huo Liz Truss.
It is the greatest privilege of my life to be able to serve the party I love and give back to the country I owe so much to.
Hatima ya uongozi wake ilifika siku ya leo baada ya chama pinzani cha Labour kushinda uchaguzi mkuu wa Uingereza kwa kupata jumla ya wabunge 412 dhidi ya wabunge 121 wa chama tawala cha Conservative. Hili likiashiria kuwa Keir Starmer anatarajiwa kuwa waziri mkuu wa Uingereza.
Thank you, thank you. Thank you so much for that reception. What an amazing reception. We did it!
Katika hotuba yake ya kujiuzulu, Waziri Rishi Sunak ameonekana kuomba msamaha Uingereza akisema,
To the country, I would like to say first and foremost, I am sorry. I have given this job my all, but you have sent a clear signal that the government of the United Kingdom must change. I am sorry that we could not deliver what your efforts deserve. It pains me to think how many good colleagues who contributed so much to their communities and our country will now no longer sit in the House of Commons.
Chama cha Labour sasa kinajiandaa kuchukua usukani uongozi nchini Uingereza. Kiongozi wa chama hiki Keir Starmer akitaja uchaguzi huo kama mwanzo wa mabadiliko.
We did it! You campaigned for it, you fought for it, you voted for it, and now it has arrived. Change begins now.
Our country has voted decisively for change, for national renewal and a return of politics to public service.
Uongozi wa chama cha Labour unaingia mamlakani baada ya miaka 14 kuwa kwenye upande wa upinzani. Isaac Musyoka, Undugu TV.
Na mkurugenzi mkuu katika idara ya utamaduni na utalii katika kaunti ya Machakos, Kaloki Nzomo, akizungumza katika shule ya msingi na sekondari msingi ya Ali Bad eneo la Kadhome, ametoa wito kwa serikali, washikadau katika sekta ya elimu, walimu na wazazi kuhakikisha watoto wanakumbatia tamaduni zao wakiwa na umri mdogo kama njia moja ya kusaidia kuleta amani na umoja katika taifa la Kenya. Caro Christopher anaarifu zaidi kwenye makala ya elimu na Undugu.
Ni hafla iliyowaleta pamoja walimu, wazazi na wanafunzi wa shule ya msingi na sekondari msingi ya Alibad eneo la Kadhome katika kaunti ya Machakos. Hafla ambayo ilikuwa ya kuadhimisha siku ya utamaduni shuleni ambayo hufanyika kila mwaka katika shule hiyo.
Akizungumza na wanahabari, mkurugenzi mkuu wa idara ya utamaduni na utalii katika kaunti ya Machakos, Kaloki Nzomo, amewahimiza Wakenya kwa ujumla kukumbatia tamaduni na pia kuwasaidia watoto shuleni kuelewa nini maana ya utamaduni shuleni na katika jamii.
Leo ni Cultural Day ya watoto na wazazi na walimu. Tulikuja kucelebrate utamaduni wetu na kukumbusha watoto wetu, kwa sababu ndio kesho, ndio leo na kesho, kuwakumbusha kuhusu utamaduni wetu ambao una maadili mema ya kuwaongoza kwa maisha yao siku hadi nyingine.
Usemi wa Kaloki ukiungwa mkono na mwalimu mkuu wa shule hiyo James Chalo, akisema kuwa lengo kuu la kufanya sherehe ya utamaduni shuleni ni kuwakumbusha maadili mema, mambo yaliyotendeka hapo awali na kufurahia makabila yao.
Siku ya leo tulikuwa na siku ya kusherehekea utamaduni wetu, na lengo la kuwa na hii sherehe ni kukumbusha watoto wetu kilichotendeka miaka iliyopita katika makabila tofauti, ili waweze kukumbuka kuna mambo, maadili fulani ambayo yaliweza kuwa na wazazi wetu yanaweza kuchangia kuendelea mbele katika nchi ya Kenya na kuleta umoja na pia kufurahia kabila zetu hapa nchini.
Chalo akiongeza kuwa utamaduni shuleni unatia nguvu masomo ya mtaala wa CBC kwa wanafunzi, kwani ni haki ya kila Mkenya kujivunia kabila yake na kuwa mzalendo kwa nchi ya Kenya.
Hizi mila tunapoziunganisha zinatufanya tuwe Wakenya, na pia inafunza wanafunzi wetu waweze kujua yale maadili mazuri. Mfumo wa CBC unahitaji kila mwanafunzi aweze kuelewa nchi yake na aweze kuelewa ingawa sisi ni makabila mengi.
Serikali ya kaunti ya Machakos inapania kujenga na kuanzisha pahali pa kuwakumbusha mambo ya kitamaduni wakazi wa kaunti hiyo ili kuimarisha sekta ya utamaduni na utalii.
Kwa serikali ya gavana wetu Wavinya, kuna programs mingi sana ambazo ameweza kufungua na kuanzisha ndio tuweze kujumuisha utamaduni wetu. Hivi karibuni tunaendelea na kuashiria kujenga cultural center ambapo ukifika pale utaweza kuona tamaduni tofauti.
Caro Christopher, makala ya elimu na Undugu.
Na mtazamaji wangu, niruhusu niweze kusoma jumbe mbili tatu zilizotufikia kwenye meza yetu ya habari. Ni Karo kutoka Machakos, news zenye ziko fine sana. Ruto asikilize wana Gen Z. Asante sana. Imani bila matendo imekufa. Mimi ni Saratis Makoka kutoka Ludodo Moi's Bridge. Hayo Undugu TV ni Patrick Nyaga watching in Embu. Rais Ruto achunguze magavana kazi wanazofanya wakirokota ushuru. Na hapo ndo natamatisha habari zetu za Undugu Matukio. Niite Sebastian Maria, nimekuwa naye Priscilla Mwangi kwenye upande wa pili na kutakia jioni njema na usiku mwanana. Kwaheri.